Sabalheri wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Kumbuka ya kwamba tulikuwa tunaangazia kuhusu aina za maneno. Tulianzia nomino na kuna nomino mbalimbali kama vile nomino za pekee, nomino za jumla, nomino za wingi, nomino za hania, nomino za makundi na mengi, na tuliangazia moja baada ya nyingine. Kwa hivyo leo naangazia vivumishi. Vivumishi, je, vivumishi ni nini? Vivumishi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Vivumishi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Vivumishi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino au kiwakilishi cha nomino au kiwakilishi cha nomino. Ni maneno, kumbuka ya kwamba vivumishi ni wingi wa neno kivumishi. Umoja ni kivumishi na wingi ni vivumishi. Kwa hivyo mifano katika sentensi, kuku mweupe atafugwa. Kuku mweupe atafugwa. Kwa hivyo neno mweupe ni kivumishi, na mweupe neno hili linatoa ufafanuzi zaidi kuhusu nomino ambayo ni kuku. Vile vile mfano mwingine unasema tunda hili ni tamu. Tunda hili ni tamu sana. Kwa hivyo neno tamu ni kivumishi. Vile vile unasema kucheza kuzuri kunafaa. Mfano mwingine, kucheza kuzuri kunafaa. Kucheza kuzuri kunafaa. Kuzuri ni kivumishi. Msichana mrembo. Mfano mwingine, msichana mrembo aliolewa. Msichana mrembo aliolewa. Kwa hivyo neno mrembo ni kivumishi. Kwa hivyo vivumishi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Kuku mweupe, yupi? Mweupe. Yani mweupe, neno mweupe inatoa ufafanuzi kuhusu kuku yupi sasa? Mweupe. Kuku mweupe atafugwa. Tunda lipi? Hili tamu sana. Kucheza kupi? Kuzuri kunafaa. Msichana mrembo aliolewa. Kwa hivyo maneno kama vile baya, zuri, eupe kulingana na viambishi ngeli, eusi, jeuri, mrembo, enyewe, safi, hodari, pingwa, chafu, ghali. Haya maneno ni vivumishi kulingana na viambishi ngeli.
Kulingana na viambishi ngeli. Haya ni mfano, hivi ni mfano wa vivumishi, mfano wa vivumishi: baya, zuri, eupe, eusi, jeuri, mrembo, enyewe, safi, hodari, pingwa, chafu, ghali, na kadhalika, na kadhalika. Kwa hivyo kuna aina za vivumishi, aina za vivumishi, aina za vivumishi. Kuna aina mbalimbali za vivumishi, aina mbalimbali za vivumishi. Kwa hivyo kuna vivumishi vya sifa, vivumishi vya sifa. Kuna vivumishi vimilikishi, vivumishi vimilikishi. Vile vile kuna vivumishi vya pekee, vivumishi vya pekee. Vile vile kuna vivumishi vya sheria au vionyeshi, vivumishi vya sheria, vivumishi vya sheria au vionyeshi, vivumishi vya sheria au vionyeshi, vivumishi vya sheria au vionyeshi. Vile vile kuna vivumishi vya idadi, kuna vivumishi vya idadi, vivumishi vya idadi, kuna vivumishi vya idadi, vivumishi vya idadi, kuna vivumishi viulizi, vivumishi viulizi, vivumishi viulizi. Vile vile kuna vivumishi vya pekee nimeongea. Kuna vivumishi virejeshi amba, vivumishi virejeshi amba, vivumishi virejeshi, vivumishi vya a unganifu, vivumishi vya a unganifu, vivumishi vya a unganifu. Kwa hivyo hivi ni aina za vivumishi: vivumishi vya pekee, vivumishi vya unganifu, vivumishi vya sheria au vionyeshi, vivumishi vya idadi, vivumishi vya sifa na kadhalika. Kwa hivyo tunaangazia moja baada ya nyingine huku tukitoa mfano zaidi. Ya kwanza ni vivumishi vya sifa. Je, hivi ni vivumishi vya aina gani? Hivi ni vivumishi vya aina gani? Vivumishi vya sifa hivi ni vivumishi vya aina gani? Hivi ni vivumishi ambavyo vinatoa sifa kuhusu nomino. Vinatoa sifa kuhusu nomino. Huelezea sura, hali, huelezea sura, koma, hali au jinsi mtu alivyo. Tabia, sura, hali, tabia au jinsi mtu au kitu kinavyoonekana. Jinsi mtu au kitu kinavyoonekana. Naam. Vivumishi vya sifa hivi ni vivumishi ambavyo vinavyoelezea sura, hali, tabia au jinsi mtu au kitu kinavyoonekana. Kwa hivyo vivumishi hivi vimegawanyika katika makundi mawili. Vivumishi hivi vimegawika katika makundi mawili, katika makundi mawili, katika makundi mawili. Vivumishi hivi vimegawika vimegawanyika ama vimegawika Vimegawanyika katika makundi mawili. Ya kwanza, cha kwanza, vivumishi vya sifa tasa, sifa tasa au kapa. Vivumishi vya sifa tasa au kapa, vivumishi vya sifa tasa au kapa, pia huitwa au guni. Tunasema guni. Vivumishi vya sifa tasa au guni. Je, vivumishi hivi ni vya aina gani? Vivumishi hivi ni vivumishi ambavyo havichukui viambishi ngeli. Vivumishi hivi hizi ni sifa ambazo hazichukui viambishi ngeli. Hizi ni sifa ambazo hazichukui viambishi ngeli, ambazo haichukui viambishi ngeli, chukui viambishi ngeli. Kwa hivyo hazibadiliki katika umoja ama wingi, hazibadiliki. Kwa hivyo hazibadiliki katika umoja, hazibadiliki katika umoja au wingi, hazibadiliki katika umoja au wingi, hubaki vile vile tu. Mfano ni kama vile hodari, safi, pingwa, ghali. Mfano kama vile hodari, pingwa, ghali, hatari, maridadi, haramu. Maridadi, maridadi. Vile vile kuna haramu, bahili, haramu, bahili, dhalimu, imara, dhalimu. Vile vile kuna dhalimu, imara, imara, safi, hodari, imara, hatari, hatari, imara, murua, nadhifu, dhaifu, murua, murua. Vile vile tuko na nadhifu, nadhifu. Vile vile kuna dhaifu. Naam, vivumishi vya sifa hugawika katika makundi mawili, na cha kwanza ni vivumishi vya sifa tasa au kapa au guni. Je, vivumishi hivi vya sifa tasa ni vya aina gani? Hizi ni sifa ambazo hazichukui viambishi ngeli na hazibadiliki katika umoja au wingi. Mfano ni kama vile hodari, safi, pingwa, ghali, maridadi, haramu, bahili, dhalimu, imara, hatari, murua, nadhifu, dhaifu na kadhalika. Kwa hivyo unapotunga sentensi, vivumishi hivi vya sifa haviwezi kuchukua viambishi ngeli. Vivumishi vya sifa tasa havichukui viambishi vya ngeli, kwamba huwezi ukasema mtoto msafi. Usema tu, wasema mtoto safi, mtoto hodari, mwanafunzi hodari, na kadhalika. Mengine ni kama vile maarufu, naendelea, maarufu, maarufu. Vile vile kuna bure, bure, maarufu, bure, stadi, bora, stadi. Vile vile kuna bora, bora, tasa, tasa. Vile vile kuna karimu, vile vile kuna karimu, karimu. Mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi. Msichana nadhifu atapika deki. Msichana nadhifu, msichana nadhifu, msichana nadhifu atapika Atapiga deki, atapiga nyumba kwa mfano deki. Kwa hivyo vivumishi vya tasa au kapa ni nadhifu. Nadhifu, msichana nadhifu atapika deki. Vile vile unasema mwindaji hodari. Mwindaji hodari, mwindaji. Huwezi sema msichana mnadhifu, hapana, haichukui viambishi ngeli. Unasema msichana nadhifu. Mwindaji hodari, mwindaji hodari alimuua simba. Kwa hivyo vivumishi vya sifa tasa au kapa ni hodari. Vile vile vazi bora hupendeza sana. Mfano mwingine, vazi bora, vazi bora hupendeza sana, vazi bora hupendeza sana. Kwa hivyo neno bora ni vivumishi vya tasa au kapa ambavyo haichukui viambishi ngeli, viambishi ngeli. Vile vile waweza ukasema mchezaji pingwa, mchezaji pingwa ama maarufu, aliweza kufunga, sema mchezaji hodari, mchezaji hodari, mchezaji pingwa alicheza vizuri, alicheza vizuri. Kwa hivyo pingwa ni vivumishi vya tasa au kapa. Nyingine ni vivumishi vya sifa visivyochukua viambishi ngeli. Vivumishi vya sifa, vivumishi vya sifa visivyochukua viambishi ngeli, visivyochukua viambishi ngeli, vinavyochukua, kunradhi, vinavyochukua viambishi ngeli ni kinyume cha kivumishi tasa au kapa. Hivi vinachukua viambishi ngeli. Kwa hivyo sifa hizi huweza kuchukua, sifa hizi huweza kuchukua viambishi ngeli. Sifa hizi huweza kuchukua viambishi ngeli. Huweza kubadilika kulingana na ngeli. Vile vile huweza kubadilika, huweza kubadilika, huweza kubadilika kulingana na ngeli, huweza kubadilika kulingana na ngeli. Vivumishi vinavyochukua viambishi ngeli huweza kuchukua kulingana na viambishi ngeli, viambishi ngeli. Mfano: mzuri, kizuri, mbaya, kibaya, kibaya, mdogo, waweza ukasema mdogo, kidogo, kidogo, mtoto mdogo, mtoto mdogo, dogo, refu, zima, kama vile zuri, refu, zima, dogo. Hapa nimeacha kwa sababu inaweza chukua viambishi vyovyote vya ngeli. Dogo, refu, refu, zuri, baya, eusi, Eupe, eusi, eupe, refu, zuri, baya, eusi, eupe, na kadhalika. So hivi ni vivumishi ambavyo vinachukua viambishi ngeli. Kwa hivyo unaweza kusema mtoto mdogo, mtoto mdogo ameanguka, mtoto mdogo ameanguka. Au uweze ukasema mzee mzuri alitoa hotuba, mzee mzuri alitoa hotuba. Kwa hivi inaweza kuchukua viambishi ngeli. Hapa nimeacha wazi kwa sababu inaweza kuchukua kulingana na ngeli, ngeli zozote, kama vile inaweza kizuri, mzuri, kibaya, kirefu, mrefu, kizima, mzima, cheusi, nini nini, kulingana na viambishi ngeli. Kwa hayo, hadi tutapokutana wakati mwingine, nawatakia siku njema. Asanteni.